Kwa nini twasema kuwa ni miaka 1400 kwenda nyuma? Kwa sababu tuna hadithi sahih mbili na zote za sheria Dajjal alikuwepo, pamoja na kukhtalifiana ni Dajjal yupi katika hizo hadithi. Hadithi moja yasema Dajjal wakati wa Mtume ndiyo yule sahaba aliyokuwa alikiitwa Swafi. Kuna sahaba alikiitwa Swaafi ibn Swaiq na Ibn Umar, Sayyiduna Umar. Hawa siku zote wakionana na Swafi huwa hawaelewani, wakimwambia wewe ndio Dajjali wewe, kwa sababu alizaliwa kweli na jicho moja, kama tutakavyokuja kuona alama za Dajjal. Lakini kuzaliwa kwa jicho moja haimaanishi ushakuwa Dajjal. Haipiti mwaka miaka miwili utakuta kwa tumwa mapicha kunzaliwa mtoto ana jicho moja, Saudia imfanyika, Pakistani imfanyika, India imfanyika, mpaka watu wasema haya Dajjali huyo yuaja. La, hailazimishi kuwa mtu amezaliwa hivyo awe ndiye ni Dajjal. Lakini huyu Ibn Umar aliingiwa na wasiwasi sana na huyu. Siku moja alikutana naye barabarani, basi zikampanda Ibn Umar, akamwambia wewe, kitu gani kimekufanya uwe na jicho moja, kuanzia lini? Huyu akamwambia sijui. Akamwambia hujui? Jicho lako hujui kuanzia lini limeanza kuwa moja wewe? Ile kukasirika Ibn Umar, basi huyu Swafi akafura, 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 mwili kufura kama bofu, hadithi sahih, akafura mpaka akaijaza ile barabara. Alipoijaza akamtolea sauti Ibn Umar, akamwambia ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumuumba Dajjal hata kwa hiyo fimbo uliyoko nayo, yani kama kumtia machungu, Dajjal aweza kutoka kwako kamwe. Zikampanda Ibn Umar, akaichukua bakora yake akamtandika, akampiga mpaka ikavundika yote. Akarudi zake nyumbani kwa Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye alipotulia akaambia, wewe ulimpiga mpaka fimbo yote ikavundika. Akaambia, Hafsa, jamaa waniambia mimi nilimpiga kwa fimbo mpaka ikavundika, lakini sikumbuki kamwe kumpiga na fimbo. Na huyu Swafi alipata sana mtihani kama huu, ilibidi atoke Madina aende zake Maka, kwa sababu yeye alikuwa azijua alama za Dajjal, akiambia watu jamani, Dajjal hukaa Maka, yani mimi si Dajjali, ni wateni. Akirudi tena Madina akiambia jamani, mimi si Dajjal, kwani Dajjal hukaa Madina? Na Mungu akamruzuku na mtoto, jamani Dajjal huzaa. Akawa hulalamika, lakini baadhi ya masahaba walishikilia kwa huu ni Dajjal mpaka kufa, na akaswaliwa na akazikwa. Na alizaa mtoto aitwa Amara, na huyu Amara ni katika watu ambao kwamba Al-Imam Malik alipokea hadithi nyingi kwa huyu Amara. Kwa hiyo hizi zote za sheria kana kwamba huyu siye, lakini ni hivyo, alikuwa ana sura za kidajali. Ndio hii hali tunaozungumza. Tukiona hali ya kidajal ni hali ya kidajal, lakini Dajjal twamsubiri. Kama huyu ametoka na shape ya Dajjal, lakini bado Dajjal twamsubiri.